A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mungu, tunaendelea na darasa yetu na masomo yetu kama kawaida, tukiwa tunaielezea bismillahi. Bismillahi ndio mwanzo inayotumika katika wakati mtu unapoanza kusoma au kufanya kitu chochote kile, kitu cha kheri. Na ndio maana katika mtiririko wa darasa na mambo na masomo makubwa makubwa mazito yatakayotokea katika chaneli hii tutakayotoa, basi tunaanza kwanza na bismillahi na kuichambua bismillahi kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuwezesha insha Allah. Ima katika klipu iliyopita tulipata kujua mukaddima na utangulizi wa Bismillahir Rahmanir Rahim, tulielezea katika darasa iliyopita. Kwa hiyo katika part 2 hii tutaweza kuelezea pia miongoni mwa maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila kikubwa tunachokusihi na kuomba usisahau kusubscribe na kulike, lakini na kuacha comment, lakini pia nikutoe wasiwasi na nikusihi pia, mimi niko pamoja na wewe mpaka pale ambapo utakapoona mafanikio na maajabu juu ya haya masomo tunayoyatoa. Na sitaki kumwacha mtu wa aina yoyote yule. Mimi nimejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa huwezi kusoma, ukiwa huwezi kuandika, ukiwa huwezi kufanya lolote lile katika kuitumia Bismillah Rahmanir Rahim, na kuomba unifuate katika WhatsApp, nitaweza kukuelekeza biidhnillahi mpaka utatoboa na utafikia pale ambapo panapostahiki. Sasa insha Allah tunaanza kutoa na kuelezea Bismillahir Rahmanir Rahim. Yoyote yule mwenye kuichukua Bismillahir Rahmanir Rahim kisha akaisoma mara 1200. Narudia tena, yoyote yule mwenye kuichukua Bismillahir Rahmanir Rahim kisha akaisoma mara 1200 Bismillahir Rahmanir Rahim hii, ukatia udhu wako, ukahakikisha mwili wako uko safi kabisa, mavazi yako yako safi kabisa, sehemu ile ambayo unafanyia kisomo chako iko safi, ukawa umeelekea kibla na umemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu wa hali ya juu na kwa utulivu wa hali ya juu, ukaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1200. Sasa kwa idadi hii, na kila ukifikisha, wakati unaisoma, kila ukifikisha mara 1000, kila ukifikisha 1000 unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim, mara moja tu. Kisha ukamwomba Mwenyezi Mungu haja yako, labda Mwenyezi Mungu nakuomba kwa utukufu na kwa maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu, wewe ndio mjuzi unaojua siri yake na uzito wake na balaa lake, na kuomba Mwenyezi Mungu unikidhie jambo langu hili na hili na hili na kadha na kadha na kadha. Unafanya hivyo, kisha unaendelea Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka mara 1000 nyingine hivyo hivyo. Kila ukifikisha 1000 unamswalia Mtume sallam, kisha unaongea shida yako na haja yako unaitamka pale mpaka unamaliza idadi ya mara 1200. Ninakuapia wallahi wabillahi watallahi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyeiweka hii Bismillahir Rahmanir Rahim, ambaye ndio anajua siri zake, balaa lake, uzito wake, wallahi Humalizi isipokuwa utakuwa jambo lako unalolihitaji Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na utaona maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo ni namba moja katika maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim katika darasa yetu ya leo. Lakini maajabu ya namba mbili, maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, Wapenzi wangu, Bismillahi Rahmani Rahim ina idadi yake maalum. Kila herufi moja, kwa mfano B kwa Kiarabu kwa namba ni namba 2. Sini bis sini ni idadi ya namba 60. Kwa hiyo mpaka mwisho kila herufi ina namba zake, na tunapozungumza namba, namba ina maajabu sana. Hata mtu anayeroga anayetumia namba, wallahi huyo mtu anakuwa na maajabu na atakuwa katika mambo yake, katika hilo analokusudia ni haraka mno kujibu. Siwezi kuelezea kwa sababu darasa litakuwa ni ndefu, na somo la namba ni somo ambalo lina ufafanuzi na lina maelezo makubwa na kuna maajabu makubwa sana kutumia. Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim kinamba ina idadi zake maalum kwa mujammal, kwa ujumla kabisa ina idadi ya namba 786, 786, 786. Sasa basi, yoyote yule atakayesoma Bismillahi Rahmanir Rahim kwa idadi ya namba hii tuliyoitaja hapa hivi punde, yoyote yule atakayesoma Bismillahi Rahmanir Rahim kwa idadi hii tuliyoitaja hapa 786, akafululiza kila siku akasoma kwa idadi hiyo mpaka siku 7, wiki nzima, siku 7, siku 7 mfululizo, huku akiwa na nia ya jambo lolote lile analolihitaji, ima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mwenyewe, am ana nia ya jambo lolote lile analolihitaji, labda kwa mtu anataka akampige mzinga mtu, akamkope mtu, au kuna mtu amempenda ataka akamuombe amuoe, yani jambo lolote lile, basi biidhnillah jalla jalalu, siku 7 zile kumalizika, basi na jambo lake limekaa vizuri kabisa. Kama ni huyo mtu unayehitaji kwenda kumfanya au kumuomba kitu, nenda, ukifika wallahi kama anacho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakupa papo kwa papo. Na kwa mtiririko huu, hata kama utakuwa ni mwenye kuhitaji kujua habari za mambo, kutaka kujua labda ni nani au ni yupi ananifanyia mimi ubaya, ananifanyia hasadi, ananifanyia husda, ananifanyia sihiri, uchawi, vyovyote vile, basi Bismillahir Rahmanir Rahim ina uwezo wa kukuletea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakuletea habari zote unazozihitaji au lolote unalohitaji kuliona na kufunuliwa na kumtambua ni nani mbaya wako. Yote hayo ni katika maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Kadhalika iwe ni mwanamke au mwanaume, umepata mchumba, wataka kujua kwamba mchumba huyu je, ni wa kheri kwangu au hana kheri yoyote kwangu, ni mbaya kwangu, atakuja kuwa shari kwangu, basi unatawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Fanya hivyo, utaona maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim, utaletewa katika ndoto papo kwa papo na utaona maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini pia kwa njia hiyo hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ina uwezo wa kuondosha shari kwa mtu juu ya yule ambaye mwenye kukufanyia kumfanyia shari na kumrudia yeye mwenyewe. Na hapo sasa ndipo utakapoonekana katika dunia na katika ulimwengu huu kwamba wewe ni mchawi. Kwa maajabu na utukufu wa Bismillahir Rahmanir Rahim, maana yake mtu atakufanyia ubaya, mwisho wa siku ni kwamba ule ubaya kila akikusudia kufanya anavyotaka hawezi, mwisho wa siku anadhurika yeye. Ndio pale pale atakuja kukuita na utakuja kuitwa wewe ni mchawi.
Kwa sababu akifanya jambo lake analohitaji linagonga ukuta na linamrudia yeye mwenyewe. Haya ni maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini bismillah ina uwezo pia wa kukiwezesha chombo au bidhaa yoyote ile iliyoshindikana kuuzika au kutoka kwa namna moja au nyingine kibiashara, na ikauzika kwa haraka mno bila wewe mwenyewe kutarajia, kwa njia hiyo hiyo ambayo iliyotajwa hapo juu katika kupita bismillah kwa idadi yake na kwa muda wa siku hizo ambazo zimetajwa. Kwa hivyo kikubwa ni namna ya kubadilisha nia yako na namna unavyohitaji tu. Unatia nia kwamba mimi ninahitaji jambo langu hivi, namna kadiri unavyoweka nia yako na unavyoitumia bismillah vile vile ndivyo itakavyokuwa. Almuhimu kikubwa nia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyati, kila kitu huzingatiwa nia. Kwa hiyo ukitia nia, mimi nataka fulani binti fulani, nikimfuata au nikienda nikimuomba nimuoe, basi asiwe na kipingamizi chochote. Ukatawasal kwa bismillah. Au namtaka bwana fulani bin fulani, mimi fulani, nataka anioe, nampenda fulani anioe, ni mcha Mungu, basi nikimwambia anioe asije akafikiria lolote. Ni bismillah. Huo ni mfano katika kuitumia bismillahi rahmani rahim kulingana na nia yako. Ndugu zangu, nisiwachoshe, nitaishia hapa, na katika darasa itakayokuja insha Allah tutaweza kuelezeana vitu vikubwa sana. Hivi ni vidogo, kuna vigongo vikubwa sana vya bismillahi rahmani rahim. Nachokuasa tu itumie vizuri bismillahi rahmani rahim, usije ukaitumia katika yale ambayo asiyoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi dhima sina, ninatoa somo kila mmoja afaidike kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi kila alichokupa kwetu sisi, alichotupa ni zawadi, tukitumie katika njia anazoziridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, ni namna gani na jinsi gani utavitumia? Ndio pale ambapo utakapokuwa wewe hujui mpaka utakapopata wa kukujuza. Mtume sallallahu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hii ni aya Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Nakupendeni wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usikose kushare, usikose kusubscribe, usikose kutoa maoni yako, kutoa ushauri, kuchangia kwa pale popote ambapo utakapoona hapa panastahiki kuchangiwa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.